Muislamu afaa kuoa ahlul kitabi, lakini huyu ahlul kitabi sasa tashkhis
Naam. Naam.
wanahitaji kum frame yani kuweza kumwelezea je, ahlul kitabi ni yupi?
Tayeb.
Umefahamu?
Naam, naam.
Kwa hiyo kwanza kwa mafuhumu ya maelezo yako kwamba si kila sio kwa Muislamu afaa kuolewa.
Bila shaka. Naam.
Iko kwamba twafaa kuoa ahlul kitabi, lakini ahlul kitabi ni mahsusi, amehusishwa, ana sifa, ni yule ambaye kwamba hawakujulikana wazazi wake kuwa waliingia katika dini ya ahlul kitabi baada al-bi'tha, yani baada ya kutumilizwa Mtume swalla sallam wowote, kwa sababu baada ya kutumilizwa Mtume mtu hafai kuingia katika dini ila dini ya Mtume swalla sallam.
Naam. Tayeb. Naam, naam. Naam, naam.
Alokuwa katika dini ya ahlul kitabi kabla kutumilizwa Mtume aruhusiwa, kwa sababu ahlul kitabi kwa mujibu wa maelezo yako ni kuwa walikubaliwa kwa sababu walikubali lile taalau ila kalimatin sawain bainana.
Ila kalima. Naam. Wa bainakum.
Kwa hiyo huyu ahlul kitabi huyu utakaye kumuoa akakwambia yeye ni ahlul kitabi, ni sharti ujue, je, wazazi wake walikuwa katika dini ya ahlul kitabi kabla albitha, yani kabla kutumilizwa Mtume.
Naam. Tayeb. Naam.
Ikiwa hawakujulikana hafai, ikiwa amejulikana aliingia baada albitha pia hafai.
Takuwa tufai bila shaka. Pia naam.
Kwa hiyo anayefaa ahlul kitabi ni mmoja tu, yani Muyahudi anayefaa na Mnasara anayefaa ni yule ambaye kwamba alikuwa katika wazazi wake wako kwenye hii dini kabla kutumilizwa Mtume.
Naam. Kabla kutumilizwa Mtume Muhammad. Naam.
Ikiwa wao wenyewe hawajijui, kishtuka hawafai kuolewa.
Hawafai. Naam, naam.
Asante.